My father stroke mother sold a piece of land less than 100K without family consent. Can I reclaim it back? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, shamba the only way unaweza kuclaim back ni kama shamba iliuzwa bila kukuwa na spouse consent. Na sasa chenye hufanyanga huwa tuna challenge na court of law the legitimacy of the title deed. Na kama hakusign spouse consent, inaweza reclaimiwa, hiyo title deed itareclaimiwa back. Lakini kama mzee, hebu tutumie example ya mzee aliuza shamba ala, chenye tu alihitajika ni consent. Consent ni ruhusa ya bibi yake, ruhusa bibi yake. Hakuna mahali sheria inahitaji uulize watoto ama mafamili yote ama jamii yote ati kana kwamba utauza shamba. Hata kama hiyo shamba ilikuwa ile zile za inheritance, alikuwa imeinherit kutoka babu yako, ama ilikuanga zile tunasemanga zile shamba za ni shamba ya community, maybe mzee aliachia wajukuu. As long as mwenye shamba sheria inajua ni mwenye ako kwa title deed, na kama jina ya mzee ndio iko kwa title deed, ako na ruhusa ya kuuza hiyo shamba akipata tu consent ya ruhusa ya bibi yake. Hakuna mahali kunahitajika watoto. So vyenye unaniambia my father stroke mother sold a piece of land in less than 100K without the family consent, can I reclaim it back? Itakuwa ngumu sana kwa sababu kama mzee aliuza shamba na alijaza consent ya bibi yake, hiyo ni done deal. Alafu jue kwa ground mambo ni tofauti. Mzee anaweza kualiuza bila kuambia mamako, kuambia your mom. Na sasa kama hakuambia your mom, mzee maybe, especially bad to say, watu wenye wanga ni walevi huwa wanashika mtu huko nje, anamuitisha ID card, anapost kukuwa bibi yake na anasign. Na sasa hiyo ni ngumu sana kutambua kama mwenye alisign spouse consent si bibi yake, kwa sababu bibi kukua si lazima akuwe na marriage certificate. As long as mmekaa ile come we stay, huo pia sheria ina recognize kama huo ni bibi yake. So iko hivi, wakati hii spouse consent huwa inasainiwa tu na mwenye mzee, mzee as long as aseme huu ni bibi yake, inakuanga ana sign. So itakuwa ngumu sana tena. Si vizuri kama mzee aliuza shamba ambayo title deed ilikuwa yake, si vizuri wewe uingilie na shamba ilikuwa yake na ilikuwa yake. Naelewa maybe hiyo ni shamba ya ukoo ama ni shamba ya jamii, lakini sasa huwa nakuja hapa ndipo huwa naelezanga na najua wenye wamecomment kwa comment section hawajasikiza hapa. Kama tamaduni zenyu ama ukoo yenyu ama jamii yenyu inasema usiuze shamba ya ukoo, usidhubutu my friend. Ukiuza juu wewe umeandikwa kwa title deed, sheria itakukubalisha uuze juu sheria inahitaji tu consent ya ruhusa ya bibi. Lakini ukiuza ujue utashikwa na laana ama mambo mbaya itakutendekea. So kama ukoo yenyu imesema shamba ambayo uliachiwa na grandfather, hiyo kuna grandfather yu kufanga anasema hii shamba itumike kwa kulea watoto, isiwahi tumika kuuzwa. Wewe as long ujue hata kama umeandikwa kwa title deed, usiende kinyume ya hiyo sheria za tamaduni. Najua hii video watu watacomment vibaya, lakini wenye wana watch mpaka mwisho watanipata na wataheshimu na ensure umecomment pale kwa comment section juu nimeeleza kisheria venye iko na pia kitamaduni. Pia kama wewe ni kijana, maybe ulikuanga mlevi, sorry to say so, mzee akasema usiwahi pata shamba kwa hii, hutaipata shamba, hutaisha pata shamba kwa hii ukoo. Ujue kisheria ukienda na mali imegawa na hujaincludiwa, useme hukuincludiwa, ujue permission of grant itarevokiwa na watarudishwa kotini tena na utagawiwa kisheria. Lakini Nakwambia hivi kwa manufaa yako, kama tamaduni zenyu ama mzee alikufa akasema usiwahi, wewe hutaipewa shamba kwa hiyo area, usiende ati ufuate kisheria juu sheria itauliza as long as wewe ni mtoto wa mzee uko na right ya kuwa beneficiary. You get it? So ni wewe kama umefanyika hivyo usiende kupata hiyo shamba. Hiyo shamba itakuwa mbaya kwako, utapata laana, na ndio maana hata kwa mila zingine unasikianga tu mtu amepata shamba amekufia kwa shamba ama maneno ambayo imemtendekea. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama una kesi yote ya land succession, hujui kwenye imefika, na at least uko na barua yetuambia kesi ni gani, ilifika wapi, pata namba yangu, wasiliana, nitaweza kukukonfirmia kesi yako imefika wapi. Juu tunapata kesi tunakuwa nazo mingi kotini, lakini watu hawajuangi kwenye imefika, kwenye inaendelea. Sasa mimi nitakulipisha 500 shillings. Umesikia? Nitakulipisha 500 shillings niweze kukutafutia kwa registry ya judiciary kwenye koti yako imefika. Na lazima ukuwe na barua yenye inaniambia cause number ya kesi ilikuwa high court ama ilikuwa koti gani. Hiyo maneno lazima nipate. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Pia nimesema kuwasiliana na mimi na simu, kunipigia uniambie kesi yao yote ya succession, lazima kwanza ulipe 500 ili tuweze kuwasiliana. Asante.